Yaani ningekuwa na uwezo kusema Max hapana. Kwaya inayotumia ala za kila siku za asili utaiona. Leo hakuwa na muunganiko wa moja kwa moja zile ala za asili. Tunaomba kama inawezekana kidogo kidogo mwanze kuboresha. Hilo ni zuri kabisa. Tunashukuru sana. La mwisho ambalo nimeliona, tumeimba wimbo kwa Tabata haikupaswa kuimbwa. Umeimbwa kimakosa. Ule wimbo "Niruhusu Yesu Wangu" ulisharekebishwa na vitabu vimetoka tena na askofu aliyeidhinisha yupo. Sasa hatuondoke mpaka turekebishe. Ule wimbo unasema "Nipokee Yesu wangu". Kwa nini marekebisho yale? Katika adhimisho la Ekaristi, Wakristo wanakuja kwa hiari bila zuio lolote kwa ajili ya kuendelea kushiriki hiyo misa takatifu, na mojawapo la tendo la misa takatifu ni kushiriki Ekaristi takatifu. Sawa? Sasa mtunzi tulimshauri, ukisema tuimbe "Niruhusu", ni kama vile kuna bodyguard amefika mahala na kuzuia usije. Sasa tunaomba ruhusa. Misa ya Kanisa Katoliki, anayejizuia kwenda kukomunika sio Yesu wala sio Mungu, isipokuwa mimi kwa mazagazaga yangu naona kwamba hapa siji. Wengi wanasema maana yake ni ukorofi wetu unatuzuia tusiende kukomunika, sio kwamba Yesu anakuzuia. Kwa hivyo neno "niruhusu", tunapoimba "niruhusu", tunapanda dhana kwamba kama vile Yesu hataki twende kukomunika. Kwa hivi kamati kakaa ikapitisha na ikarekebisha na kuandika upya kwa kuwasiliana na mtunzi kwamba wimbo tunaimba "Nipokee Yesu wangu", sio "Niruhusu Mwalimu yuko wapi?
Yesu wangu".
Mwalimu chuni hapa tuimbe. Yaani siondoke mpaka nisikie mmeimba. Jamani, neno hilo tu, "Nipokee Yesu wangu". Ni hapo tu. Ona kwanza, hebu jaribu kidogo.
Nipokee Yesu wangu, nijonge meza yako, unisamehe dhambi Mwokozi, uje rohoni mwangu uniokoe. Njoo kaa ndani yangu, nami nikae ndani yako, ili nipate amani tele ndani ya roho yangu nifarijike.
Basi inatosha. Yaani neno lenyewe lilihamishwa neno "niruhusu", kwa sababu neno "niruhusu" linaleta dhana ni kama vile kuna mtu anakuzuia, unapiga hodi kwamba ni lazima niruhusiwe, ndio neno komunika. Hasa Ekaristi hatuhitaji ruhusa. Kwa nini watu hawakomuniki? Ni wao hawataki. Jamani, tumeelewana hapo eh? Mtu akikuuliza kwa nini tumebadili hii, sababu yake ni hiyo. Mtu anasema mbona ilikuwa hivi? Ni kwamba teolojia inakuwa, wimbo ukiwa na utata na maneno yenye ushida, basi mahali fulani kamati inarekebisha. Sasa ilisharekebisha na mahali pengi umeshaimba. Ningetamani muendelee kuimba hivyo na nyinyi muendeleeni kupanda hiyo elimu kwa wengine, na tuna viongozi bwana, watangazie wote, kama vipi wauache kuimba huu wimbo huu, hakuna sababu, yani turuhusiane, hamna.
Na niliposikia tu niruhusu nikafanya hivi. Mama yangu.
Basi.
Ilibidi nimwambie mama hapa
Basi.
Hapo kaniambia.
hapa nikwambie
Hakumaliza kuambia, alikosa nani basi, hamna
Kaniambia lakini mimi
yaani nikakosa
shida.
sijawahi kuona.
pumzi kabisa.
Vinginevyo kwa kweli tuwashukuru sana.
Nilijua.
Mambo haya yanatokea. Ni vizuri kama elimu hivi inatolewa tena, nafika wakati mwingine inatolewa. Naomba wale waliotoka sasa ndio tunapiga foto sasa.
Na wengine pia wateule wa Bwana ni waamini wa Bwana, sio wateule wa Bwana.
Utatafuta nafasi utawarekebisha bwana. Wewe uko hapa.
Nawaambia.
Haya, tupige picha sasa ya ukumbusho. Wale.